Mmiliki wa kampuni ya Twitter Elon Musk ametajwa kuwa miongoni mwa matajiri ambao wanataka kuinunua klabu ya Manchester United. Na kwa jinsi tunavyojua klabu ya Manchester United kwa sasa ipo sokoni kuuzwa, na mmiliki ambaye anaweza kumiliki Manchester United ameweza kuiweka klabu hiyo sokoni kwa muda mrefu sasa. Kwa maana hiyo klabu ya Manchester United ipo mbioni kuuzwa, na inasemekana na inatoja kwamba Elon Musk yuko mbioni kwa dau lolote lile kuweza kuinunua klabu ya Manchester United. Na tunajua tajiri huyo aliweza kumiliki mnamo mwaka jana au mwaka ulipokuwa unaenda kuisha, aliweza kuchukua kampuni ya Twitter na sasa ndo kiongozi au ndo bosi mwenyewe ambaye anaweza kuimiliki kampuni ya Twitter duniani ulimwenguni kote. Sasa hivi yupo mbioni kuinunua klabu ya Manchester United kwa paundi bilioni 4.6, ambapo yupo tayari kwa bei yoyote ile ambayo itakayotajwa, licha ya kwamba ni tajiri mkubwa, lakini pia ni shabiki mmojawapo wa klabu ya Manchester United. Kwa hiyo na yeye yupo mbioni kutaka kuinunua klabu hiyo, na tunajua pia kuna Waarabu ambao wanataka kuinunua klabu hiyo, kuna Waarabu wenye pesa zao na Wahindi pia wanataka kuinunua klabu hiyo, lakini Elon Musk amesema yuko tayari kwa namna yoyote, kwa njia yoyote ile kuweza kuinyaka klabu ya Manchester United. Sasa kwa wale ambao tunajua uongozi wake na kwa namna alivyoweza kuibadilisha Twitter na kwa namna anavyoendesha Twitter, atakapokwenda kuinunua klabu ya Manchester United, je, unahisi ni mambo gani au kuna vitu ataenda kuvibadilisha au ataenda kuongeza usajili wa Manchester United? Na kwa sasa tunajua Manchester United wanafanya vizuri chini ya kocha wao Erik ten ambaye kwa sasa wanaweza kushikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi, na tunapojua nyuma hapo Manchester United ilikuwa ikiyumba yumba, lakini kwa sasa Manchester United inafanya vizuri na inashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi ya ligi ya England. So usisahau kusubscribe, kulike, kuonyesha comment yako nasi tutapita nayo kibabe kabisa.